Uheri wa afya tele, mwanamichezo popote pale ulipo, ikiwa ni Ijumaa tarehe 20 Machi 2026. Leo hii tuko hapa maeneo ya Ubungo Sheli. Dhumuni ni kusikiliza maoni mbalimbali ya mashabiki kuhusiana na mechi ambazo wamecheza na huenda pia zikawa zinazochezwa mbeleni. Zote hizo ni za ligi kuu NBC Premier League, kuona kipi wamekiona na kipi ambacho nakitarajia kwenye mechi zijazo na kile ambacho wamekiona kwenye mechi zilizopita. Nakuja na Sobra Mohamed na hii ni The Rain Media, na leo hii niko na Mandala hapa, ngoja atuambie kipi ambacho anacho, atupe madini yake yote, ayateme yote. Mandala, kwema?
Niambie ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Ah, fresh, maisha yanaendelea.
Mungu anasaidia.
Ah, Mungu anasaidia, dunia inaenda, maisha tena, si unajua. Yeah.
Mbona kama umepoza matokeo yamekupozesha?
Hamna. Matokeo jana ni ya kawaida football, kwa sababu tunajua mpira ni mchezo wa wazi. Ligi kuu ya msimu huu, ligi kuu ngumu, kwa sababu ukiangalia ina sare nyingi. Pia ukilinganisha msimu huu na msimu uliopita, zile tunasema takwimu, unaona kabisa msimu huu Yanga kadondosha alama 8 mapema, Simba kadondosha alama 11 mapema, wakati msimu uliopita Yanga anamaliza ligi kadondosha alama 8 mpaka anamaliza ligi, Simba anamaliza ligi kadondosha alama 12, lakini leo hii unaona Simba kashadondosha alama 11, Yanga ashadondosha alama 8 ambazo msimu uliopita, na ligi bado inaendelea.
Na bado haijaendelea.
Pia ukiangalia hizi timu nyingine zimeongeza quality, unaona kabisa timu hazitaki kufungwa kwao. Timu nyingi majumbani kwao wanakusanya alama nyingi, mfano kama tulicheza na sisi jana, Pamba Jiji imekusanya alama nyingi sana ikiwa kwake michezo 9, kashinda karibia michezo 6, kasare michezo 3. Unaona kabisa ana uwezo mkubwa akiwa kwake. Hii inatupa taswira kuwa ligi yetu inajitengeneza na inakuja kuwa ligi kubwa Tanzania. Kwa mimi binafsi nikisema naweza kutoa lawama kwa mechi ya jana, sina lawama mtu wa kumpa, kwamba tunajua football ni mchezo wa makosa, kwamba tumepoteza mechi au tumesare mechi, tumegana alama moja moja. Tunajua katika mechi ngumu au katika ligi ya Tanzania kwetu sisi mechi ngumu moja hapo ni mechi ya Pamba. Hata msimu uliopita tuliifunga Pamba dakika za jioni sana, kwamba wanatupa sisi testi. Jana wamejipanga, umeona kabisa Pamba wana compete na Simba uwanjani, tunashambuliana, si ndio? Unaona kabisa Pamba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho hakudefense wala hakupoteza muda, wanashambulia, hakuiogopa Simba kwamba wanashambulia kwa kupokezana, wanachezesha wachezaji wawili mbele mpaka dakika za 90 zinamalizika uwanjani. Kwa hiyo Pamba ameonyesha mchezo mzuri, ndio maana halisi ya testi ya ligi kuu. Ili tuite ligi kuu lazima tuwe na design ya mechi, design ile. Utakuwa mtu wa ajabu sana kwamba ligi kuu inachezwa alafu timu inakupa test wewe unalaumu au unaweza kutoa lawama kwa mamlaka fulani, kama hivi ndugu zetu wanaanza. Inapotokea timu inapokosa matokeo, kama mnajilaumu wenyewe kama timu sio kosa, kwa sababu mnalaumu hata viongozi. Yaani napoongelea timu kama timu, mfano kama Simba imepoteza, inapotokea bado unaona shida hapa, viongozi wameshindwa kufanya majukumu yao, una haki ya kulaumu. Labda wachezaji wameshindwa kufanya majukumu yao, unalaumu. Kama utaamua kumlaumu kipa jana, unaweza ukalaumu, lakini si eti timu inatoa sare unaanza kuilaumu bodi ya ligi. Timu inafungwa unailaumu TFF. Timu ina sare unalaumu ratiba. Utakuwa mtu wa ajabu. Angalia quality ya timu yako. Je, kwa nini umetoa sare? Toa fakti za msingi za kulaumu. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba wengi, timu inapofanya vibaya tunajilaumu wenyewe, hatulaumu mamlaka wala hatulaumu.
Kwa sababu mlichokitarajia sicho kilichoenda kutokea.
Ndio nachokizungumza kwamba mechi kweli imetupalia, lakini ndio Mechi game ngumu, si umeona kabisa kwamba Pamba Jiji wamejipanga, unaona kabisa wamekuja kwa ajili ya kujipanga, kwa ajili ya compete na Simba Sports Club.
Kwa hiyo nakiri kama imewapalia.
Unaelewa hiki kitu. Kwa hiyo mimi binafsi silaumu, sina cha kuilaumu timu yangu wala sina cha kumlaumu si bodi ya ligi, si TFF, si ratiba. Bodi ya ligi ipo quality, TFF ipo
Kubaliana na hatima ya matokeo, kufunga, kufunga, kusuluhu.
Bodi ya ligi ipo quality, TFF ipo quality, wachezaji wa Simba wameonyesha uwezo wao, labda tu sisi tuna kasoro ya kuto kuwa na namba 9. Inawezekana ndio sababu kubwa kuto kuscore kwa wakati, kwa sababu timu ili icheze lazima iwe na namba 9 asilia. Sisi tunaenda kucheza force number 9 Mechi ya kabi ya 4 mfululizo tunacheza bila namba 9. Unaona kabisa kwamba timu yetu imedrop katika safu ya ushambuliaji kutokana na tuna namba 9 asilia. Unapomwongelea Mpanzu, Mpanzu ni winga. Kwa hiyo hawezi kukupa kile kitu kama anavyocheza namba 9 uwanjani, kwa sababu tuna Selemani Mwalimu ambaye kafungiwa Soa, kapewa adhabu na timu. Umeona bwana, kwa hiyo huwezi kulaumu. Tunaipongeza timu yetu ikiwa inapambana uwanjani. Tuna wachezaji wenye quality kubwa kina Aura, Rebasi again, Luemba, wachezaji wenye ubora. Clatous Chota Chama, japo kidogo physical appearance ya Chama inazidi kudrop. Unaona kabisa sio yule Chama ambaye akili, yani akili inataka ila mwili unaona, lakini anatupa kitu kizuri. Unaona kabisa ujio wa Chama, kuna program Simba tunaweza kusema kuna mifumo imebadilika ya uchezaji uwanjani Simba Sports Club. Yeah.
Mandala, imekuwa ni bahati mbaya katika ratiba hizi za siku mbili, nikimaanisha kuanzia siku ya watani wenu na siku yenu nyinyi kwenda kudraw kwenu nyinyi wote wawili na mpinzani wako. Unadhani kipi ambacho timu za mikoani zimeweza kuwajulia ama ni kwamba wamejua mapungufu yenu?
Kuna utofauti mkubwa, labda waandishi au wachambuzi wanashindwa kuelewa. Ligi ya Tanzania imeimprove, na kilichosababisha ligi ya Tanzania kuimprove uwekezaji wa ligi. Hapa Azam wamewekeza kwenye ligi yetu. Unaona kuna baadhi ya makampuni ya mabenki manini wanawekeza kwenye ligi. Ukitoka kuwekeza tu kwenye ligi, hata timu zinapata udhamini. Zamani ilikuwepo timu zenye uhakika kupata mdhamini, hawa wawekezaji ilikuwa Simba na Yanga tu na Azam. Lakini leo hii asilimia kubwa kila timu ina mdhamini. Ina mdhamini. Kuna kipindi kuna watu wanataka kuja kuharibu ligi, mdhamini wa Yanga anataka kudhamini baadhi ya timu nyingi, lakini leo hii unaona kila timu ina mdhamini wake. Hauoni si mdhamini wa Yanga au wa Simba. Hii ndio challenge sasa inakuja kukutengenezea, unaona uzito wa ligi unapokuja. Pia kuna ubora umetengeneza kwamba zamani ligi yetu ilikuwa, na ndio maana sio rahisi kuifunga timu goli 5, goli 3, goli 4. Tofauti na ligi za zamani. Ligi za zamani utacheza timu inafunga goli 8, goli 7, umeelewa? Lakini sasa hivi goli umeifunga goli moja, moja yenyewe la papatu papatu la bahati bahati. Ili Simba na Yanga uzishinde hizi timu, ulete wachezaji wenye high quality kubwa. Mfano kama sisi Simba tulitathmini kikosi chetu tukagundua tuna wachezaji wa asilimia kubwa safu ya ushambuliaji ina wachezaji wa kawaida ambao wanafanana na wachezaji wa timu nyingine wa kimataifa. Tulichofanya tukaenda kuleta wachezaji watatu wenye quality kubwa kuliko kuwazidi hizi timu nyingine, ambapo namuongelea Lebase, namuongelea Aura, namuongelea Luemba. Hawa quality zao ni kubwa kuliko timu za, yani kuchukua timu za Tanzania zote, si Yanga si Azam, hakuna wachezaji wenye quality zaidi ya wale watatu. Wao na quality ya kipekee, na ndio ilikuja kubadilisha au tofauti wa Simba unaoona sasa hivi kwamba ina wachezaji wenye high quality. Hapa sasa unaongelea Aura, Luemba.
Kwa kina Okello waingie hapo, kina Pacome waingie.
Okello huwezi sikiliza, hauwezi, huwezi.
Mandala.
Yaani huwezi kukaa no, sio shabiki.
Sasa unaongelea ushabiki kabisa.
Hata wewe mfano nikwambie, kwa sababu namba anaocheza Okello na anacheza nani Lebase again. Umchukue Okello na Lebase kweli uweke hapa, ndo kocha anataka akafanya ushindani, compete uwanjani finali ya CAF. Kocha ana Okello afa na Lebase again. Wewe kocha utamchukua Okello? Kazidiwa vitu vingi Okello na Lebase. Kwanza Okello nguvu hana. Lebase ana nguvu, ana mbio, ana maarifa.
Bado mdogo.
Si anacheza ligi kuu.
Lakini si mdogo, umri mdogo.
Umdogo vipi sasa unapoongelea sasa, kwa nini uwe mdogo?
Umri.
Yaani unapoongeleaje umri mdogo wakati tumesema wana Okello?
Sasa ndio umri.
Sawa, sisi tuna Lebase again. Utamfananisha Lebase again na Okello hivi kweli? Haya, unamuona Preach jinsi anavyocheza mpira Aura, umkompe na Pacome Zuzu. Zuzwa si Zuzwa. Uwaeke kichungu kimoja. Unaona kabisa Aura ana mambo mengi, ana akili, ana uwezo uwanjani, ana zile, unaona kabisa. Kabla kuja Aura kina inaweza ikacheza Luemba kaja akacheza namba 8, alafu nyuma kidogo akacheza Kagoma. Alafu kule juu akacheza Chama Mambarusaka namba 10. Ni mifumo. Umeona bwana. Uweze kukuta mashabiki wa Simba tunalalamika majeruhi. Tunakikosi kipana, sio kama hatuna majeruhi, tunao. Lakini hatuwezi kulalamika kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri wenye quality. Kwa hata kama wachezaji wengine wameumia, wachezaji wengine wanacheza wana cover, no problem. Tofauti na ndugu zetu lawama, oh si nani kaumia. Ukizungumza Yanga labda sio kwa ubaya, tulizungumza labda Yanga sio kwa ubaya. Yanga ana drop, labda muelewe labda kitu. Ukifanya malinganisho au compare Yanga ya misimu miwili iliyopita na Yanga hii, Kuna kitu tutakigundua, Yanga ina drop. Ina drop kwa nini? Wachezaji wamepungua quality yao, wameshuka viwango. Ukimwangalia Max sio yule Max wa misimu miwili iliyopita. Mzungumze Pacome sio yule. Na kitu kibaya wanachezesha wachezaji wagonjwa. Kama Pacome juzi anaenda kucheza uwanjani, Pacome aliandikiwa sindano 15 za masaa. Alienda kucheza mechi tayari Pacome ana sindano za masaa, mpaka daktari anamsumbua. Anasumbua benchi la ufundi kwamba muda wa kuchoma sindano Pacome umefika, lakini yuko uwanjani. Kwa hiyo tafsiri sahihi Yanga wanachezesha wachezaji wagonjwa. Kwa hiyo lazima upate quality mbovu ya timu. Wewe angalia ili uelewe, Simba na Yanga wote wametoa sare. Simba katoa sare na Pamba Jiji, Yanga katoa sare na TRA. Fanya compare, angalia mechi ya TRA na Yanga, afu angalia mechi ya Simba na Pamba Jiji. Kuna kitu utakigundua. Yanga wameshindwa kumfunga TRA. Simba tumelazimishwa sare na nani? Na Pamba Jiji. Unanielewa vizuri?
Sio haki. Sio ni haki kabisa, goli la haki.
Yanga wameshindwa kuifunga TRA kwa sababu TRA walikubali kufungwa na Yanga, walikaa nyuma ya mpira.
Lakini wao wakashindwa kumfunga.
Na kama uliangalia vizuri mpira sasa, kama unacho ushabiki. Yaani TRA walirudi walikaa nyuma ya mpira, waliheshimu Yanga. Walishinda kucompete. Yaani TRA wameshindwa kuipa challenge Yanga. Wamekaa nyuma ya mpira. Kwa ubovu wa Yanga wameshindwa kuifunga TRA.
Sasa ndio alikuwa anajilinda, lakini Mandala.
Ndio maana nimekwambiaje, TRA walikuwa wanafanya makosa mengi uwanjani.
Kwa wale makosa ya Yanga hawajatumia.
Wameshindwa kuyatumia. Yaani Yanga yenyewe ilikuwa mbovu, ndio maana alishindwa. Lakini sisi hata kama ulinanibishia na kulishia mechi nyingine nyuma. Iangalia game ya Prison na Yanga. Prison walihangaishwa kwa wana usingizi, wanazurura kwa sababu walitoka Tabora kule.
Mandala.
Wamekuja usiku, wamesinzia kwenye basi, wamefikia kucheza mechi. Wanacheza uwanjani Prison na usingizi hivi, wanalala na maji hivi, wanalala hivi.
Na bado
Lakini Yanga wamestruggle kwamba ni hata timu iko mbovu vipi, Yanga hawezi kuifunga hiyo timu. Ndio utakuja kugundua ubovu wa Yanga hapo ulipo.
Pazito.
Yeah.
Mandala, nimekuzoea kunipa zile majina ya kisayansi. Kwa mpira wa jana tunaitia jina gani hapa?
Hasa majina ya kisayansi, football imebadilika sasa hivi. Mpira sasa hivi unatumika kwenye mifumo ya kisayansi. Umeona, unaenda kukuta lile pira linaitwa Magma and Rocks football. Hatari ile pira gumu lile Magma and Rocks, miamba hiyo.
Rudia tena.
Ndio pira la jana lilochezwa. Acha mpira uliocheza Yanga juzi, nutrition football, mpira laini laini wa mmeng'enyo mmeng'enyo.
Kwa tunabidi
Ah, mmeng'enyo tu mpira wa Yanga. Sisi jana tumecheza Magma and Rocks football. Pira la miamba. Hatari.
Wamesalenda yenyewe Pamba Jiji.
Unaita masiara ni tumepiga. Sio Pamba Jiji. Tulipishana jana. Yaani Pamba Jiji ametupa tisi testi na sisi tumewapa.
Na nyinyi mmewapa.
Kwa hiyo kuna compete imeendelea.
Yaani tupe tukupe.
Tupe tukupe, sio mpira wa Yanga wa soft soft. Yeah, hamna kitu.
Sasa Mandala, kesho kutwa mna jukumu lingine ambapo katika uwanja wenu wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo. Kuelekea mechi hiyo una lipi la kunena?
Tunaenda kuishinda hii game. Yeah, na kuahidi game tunaenda kuishinda. Tunaishinda kwa sababu tayari tunajipanga. Tushajipanga, tunaona madhaifu yetu. Tunaenda kucheza uwanja wa nyumbani, wana Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Tunaenda kuvuna alama tatu. Tukumbukeni hii ligi ngumu, haijawahi kutokea ligi ngumu kama hii. Na ndio ligi inaongoza kwa sare nyingi mpaka sasa hivi.
Kabisa.
Ligi inaongoza kwa sare. Sisi ndio kwa ajili ya Idi. Maki Azam kasare, Simba kasare, Yanga kasare.
Sare.
Nani kasare, sare sare nyingi. Ya, ndio hivyo. Ya.
Sawa, Mandala, tumalizie na kipi ambacho unakwenda kuambia mashabiki hususan kwa wale ambao wanaona kama kikosi kinaenda sivyo ambavyo wanavyohisi kutokana na iba hii sare inaweza kuwavunja nguvu.
Hakuna mashabiki, tusivunje tamaa, timu yetu iko vizuri. Mimi nakwambieni ukweli, mashabiki wa Simba wenzangu, timu iko vizuri. Tuiamini timu yetu, tuipambanie timu yetu, tuisupport timu yetu. Yeah.
Yes, alikuwa ni Mandala, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba Sports Club, na hapa ndio nimekuja kumfuata yeye maeneo ya Ubungo Sheli. Yote kwa yote nadhani mmemsikia na mweza kukipata kile ambacho ameweza kutuambia siku hii ya leo. Langu jina ni Sabrina Mohamed na hii ni The Rain Media. Asante.